Mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Afya Tips, kipindi kipya kabisa ambacho kitakuwa kinakupa dondoo na masuala mbalimbali ya kiafya. Kuna swala moja ambalo labda sio common sana katika jamii zetu, lakini mimi mwenyewe limekuwa likinishtua. Unakuta ni binti au mama hana ujauzito, lakini anakuwa anatokwa maziwa kwenye chuchu zake. Moja kati ya wafuatiliaji wetu, dada Rozi, ngoja tuweze kumpigia simu hapa aweze kutueleza kipi anachokifahamu kuhusiana na swala hili. Okay, kuna jambo nilitaka kufahamu dada Rozi. Kuna situation ambayo waga inawakuta wadada, unakuta anatokwa na maziwa ili hali hayuko katika hali ya kubeba ujauzito. Ili swala unalifahamu?
Ndiyo, hiyo swala nalifahamu.
Wewe ishawahi kukutokea maybe?
Ndiyo, imewahi kunitokea kama mara mbili hivi, na nilikuwa kwenye hali ya mshtuko, lakini sijui inasababishwa na kitu gani, ila mara nyingi kwenye mfumo tu, yani wa wadada wengi katika hata hatua zingine, muda mwingine wanasema hatua za ukuaji,
Ni sawa sawa.
unakuta tu ni kama maziwa yanakuwa yanajitengeneza kwao, ni kama majimaji yanatoka kwa mfumo wa maziwa.
Okay, tofauti na wewe uje kumuona labda rafiki yako, yani amevaa hata nguo kabisa unaona kama amevujia ili hali hana ujauzito.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, basi endelea kufuatilia utapata majibu sahihi juu ya swala hili.
Mwanamke anaweza kutokwa maziwa wakati hanyonyeshi na wala hana mtoto yoyote anayemnyonyesha au labda mimba imetoka. Tatizo hili kitaalamu linaitwa galactorrhea. Sasa sababu za kusababisha hali hiyo ni kwamba mama anawezekana akawa ana stress, inaweza ikapelekea maziwa yakatoka hata kama sio mjamzito na wala haunyonyeshi. Lakini kama una changamoto ya polycystic ovarian syndrome ambayo ni uvimbe katika mayai, hiyo nayo inaweza ikapelekea kupata hali hiyo ya kutoka maziwa. Lakini kingine, kama una kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin ambayo homoni hiyo ndio huwa inasaidia kutengenezwa kwa maziwa. Sasa homoni hiyo inaweza ikapanda kutokana na mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo mtu mwenye changamoto ya kutokwa maziwa wakati hanyonyeshi anatakiwa kufanyiwa uchunguzi wa vipimo mbalimbali ikiwemo vipimo vya homoni. Lakini changamoto inaweza kumpata mtu mwenye tatizo hili ni kwamba anaweza akashindwa kubeba ujauzito kwa sababu mwili unakuwa una assume kwamba wewe ni unanyonyesha. Kwa hiyo kama una changamoto hii, jitahidi uifuatie ufumbuzi kwa kufanya vipimo mbalimbali ikiwemo vipimo vya homoni na kuweza kujua changamoto ama tatizo hili chanzo chake ni nini.